Masuala mwingine tu ambayo yanaibuka hii leo, mtazamaji.
Na bila shaka mtazamaji, kama nilivyokujuza na kama ulivyofahamu ni kwamba leo basi tuna wageni wawili ndani ya studio ambao mmoja bado hajawasili. Tunaye Brian Mutia ambaye ni wakili na vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa tayari yuko uwanjani, atakuwa anazungumza nasi muda si mrefu kuhusiana na swala hili kwa kina zaidi. Lakini vile vile tulikuwa tunamsubiri Bwana Muthiora Kariara ambaye ni mwanasiasa. Kumbuka kwamba mwaka 2017 alikuwa mgombea mwenza wa Bwana Kalulu, na vile vile mwaka huu alikuwa anawasilisha stakabadhi zake mbele ya tume ya IEBC kuidhinishwa kuwania kiti cha urais. Hajawasili, sijui amechoma mpaka na kitambulisho ametoka na magari, lakini tutakuwa tunafahamu muda si mrefu, tunamsubiri tuone kama atawasili. Naam, na tuanze huu mdahalo kwako Bwana Brian.
Asante sana Nick.
Mwanzo kabisa nitaanza hapa, manake tunazungumza na Wakenya katika swala hili na kuuliza maswali, matarajio yao kuhusiana na mdahalo wa siku ya leo wagombea wenza wa urais.
Naam.
Matarajio yako yatakuwa ni yapi?
Kitu cha kwanza, wananchi waelewe kwanza kwamba naibu wa rais ama yule ambaye atakayeteuliwa kama naibu wa rais ikiwa watashinda ile tiketi ya urais, ana majukumu ambayo yameweza kuwekwa katika katiba yetu tukufu, katika masuala ambayo yeye mwenyewe anatakiwa kuwa anayaendeleza kama naibu wa rais. Na ikiwa Wakenya wanao matarajio hayo wanaowasimulia hapa kwenye NTV ni kwamba hayo matarajio ni matarajio ambayo yanaunganisha kinara wa rais na rais mwenzake. Ikiwa rais anayo mipangilio ya kuwatatua hayo matatizo ambayo wameyasimulia, basi itakuwa ni kutoka katika hiyo tiketi ambayo naibu wa rais atakuwa katika hiyo tiketi. Cha msingi ni kwamba Wakenya wote unapowasikiza ni kwamba shida zao ni kama sawa kila mahali. Kuna wale wanaozungumzia mambo ya bei, unga ishukishwe, masuala ya muundo msingi, masuala ya ajira kwa vijana, na maisha yamekuwa magumu kwa kila mtu. Kwa hivyo hakuna mmoja ambaye anasema kwamba mambo ni sawa. Kwa hivyo ukiwasikiza kila pembe zote za Kenya, wote wako na shida moja. Maisha yamekuwa magumu na yale matatizo ya maji, muundo msingi, kama vile umesikiza huko Turkana anavyozungumzia, ni kwamba hayo matatizo yote yanawakumba Wakenya katika kila pembe yote ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba wale watakaochaguliwa, ikiwa ni naibu na rais wake, basi wajue kazi yao hipo, kibarua kipo.
Naam, tukiangazia labda tunazungumzia masuala ambayo labda Wakenya wamezungumzia hapo, ajira, unasema masuala ya labda bei ya unga, lakini Mkenya pale alipo angetaka kujua labda huyu ambaye anataka kuwania nafasi hii au mwaniaji mwenza ana majukumu yapi haswa katika sheria, majukumu yake ni yapi anapopata nafasi hiyo?
Naam. Kwa mujibu wa sheria katika katiba yetu tunavyozungumza ni kwamba naibu wa rais ndiye ambaye ni mdogo wa rais. Ikiwa rais hayuko, basi yule kinara wake ama yule naibu wake basi ndiye atashikilia tamu za uongozi. Kwa mfano, unakumbuka kwamba wakati Bwana Rais Uhuru Kenyatta alipoenda nchi za ughaibuni kidogo, alimwachia Rais Ruto, naibu wake Ruto akamwachia nafasi ya kutawala kwa siku fulani, ndiposa aweze kurudi, na aliporudi akapata bado yuendelee na shughuli za kuendeleza taifa. Lakini ukumbuke kwamba katiba inasema kwamba ikiwa rais hayupo kwa muda fulani, naibu wa rais anaweza shikilia tamu za uongozi na kufanya masuala mawili matatu, lakini kuna yale ambayo pia hayawezi kuyafanya katika kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo kuna zile ambazo kuna zinaitwa limitations katika ile kazi yake ambayo imeweza kuwekelewa pale katika katiba yetu. Lakini cha msingi ni kwamba ikiwa rais ataweza kugatuka uongozini kwa sababu moja au mbili, labda amekufa, labda ni mgonjwa, ama labda akili imeruka kidogo, yule naibu wa rais kwa muda huo ataweza kuchukua hatamu za uongozi, na atakapochukua uongozi, hapo ndipo ataendeleza zile sera zake ambazo anazionelea kwamba zinafaa kwa taifa lake. Lakini cha msingi ni kwamba kuna zile zinaitwa delegated responsibility, yaani kwamba kuna majukumu ambayo yeye atapewa na rais ikiwa wataweza kushinda kile kitu. Kwa mfano, anaweza kumwambia fanya hiki, fanya kile, nimekupatia hii kazi. Hata anaweza pewa pia wizara akaiendeleza. Kwa hivyo rais pia ana majukumu ya kumpatia kazi naibu wake kulingana na vile wanavyoshirikiana katika uendelezaji wa hiyo nchi yao.
Kwa hivyo naona umezungumzia swala la kumpa majukumu yoyote. Tuseme kama mfano tukiangalia Azimio imempa tayari jukumu Martha Karua pale ambapo labda iwapo atashinda uchaguzi. Ni swala ambalo limekuwa na tatanishi kidogo kuhusiana na nafasi hiyo. Ni sawa, si sawa?
Ni sawa.
Kwa kweli ni katika kilele ama katika urais, swala la naibu wa rais si swala ambalo lina utetezi sana. Labda swala la naibu wa rais katika kiti cha ugavana ama naibu wake pale kidogo ina utatizo, maanake katiba yenyewe haijisimulia kazi ya naibu gavana ni gani. Huyu anafanya ile kwa kimombo tunaita delegated responsibility. Lakini katika kilele ama katika urais na naibu wake pale, kazi yake ya naibu rais imesimuliwa vizuri. Imesimuliwa vizuri na imeandikwa vizuri kwamba yeye ndio principal deputy wa yule rais. Na ile kazi ambayo rais atampa ataifanya. Pili, utapata kwamba kuna ile inaitwa continuity katika kuendeleza swala nzima la uongozi wa taifa. Ikiwa rais hayuko kwa mamlaka, naibu wake basi atakalia kile kiti. Ikiwa naibu wa rais anapewa majukumu, lazima ayatekeleze kwa mujibu ya vile alivyopewa hiyo kazi na rais wake. Kwa hivyo kazi ya naibu rais ipo, ingawa kidogo wadadizi wanasema kwamba haijasimuliwa vizuri kwamba hii ndiyo kazi yako, hii ndiyo kazi yako kama naibu wa rais, lakini kazi ipo. Manake yule rais anapong'atuka mamlakani, basi ile continuity ndipo nchi isiwe ikajipata katika njia pana, nchi ijipate kwa njia ya matatizo kwamba rais ameng'atuka na hakuna wa kukalia kile kiti chake. Kwa hivyo naibu lazima hawe anajua kwamba iwapo rais hayupo, basi kile kiti ni chake.
Naam, shukran.
Naam, asante sana Brian Mutie. Bila shaka tunazungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na suala hili la mdahalo wa wagombea wenza ambao utakuwa unafanyika jioni ya leo. Ni taarifa ambayo bila shaka mtazamaji itakuwa inakujia moja kwa moja hapa ndani ya NTV. Vile vile kuna tovuti www.ntvkenya.co.ke. Unaweza kufuatilia kwa kina zaidi kwenye mtandao huo kupata mengi zaidi kuhusiana na hafla yenyewe ambayo itakuwa inaandaliwa na vyombo vya habari humu nchini, NTV ikiwa ni mojawapo wa washirika wakuu. Hebu tuachane na hayo kidogo mtazamaji, tuangazie maswala ya uchaguzi mkuu ambapo sasa hivi ofisi ya msajili wa vyama nchini inaandaa kikao ambapo anazindua kitabu na mwongozo wa uchaguzi mkuu mtazamaji, bila shaka ambapo washikadau mbalimbali wamehudhuria kikao hicho, na bila shaka kama unavyoona kwenye runinga yako mtazamaji, ni kwamba sasa ni hafla ambayo inaendelea, uzinduzi huo ukisubiriwa muda si mrefu, kitabu hicho kitakuwa kinazinduliwa ili kukupa mwongozo wa kura ya Agosti 9, kufahamu mengi zaidi kuhusiana na unayofaa kuyafanya ama kuyafahamu kuhusiana na uchaguzi mkuu huo wa Agosti 9. Mtazamaji, ni hafla ambayo inaongozwa na viongozi mbalimbali. Vile vile amekuwepo ambaye ni mkuu aliyekuwa mkuu wa sheria Bwana Githu Muigai amemaliza kuzungumza, lakini ni hafla ambayo mwenzangu Martin Mwangi na anayefuatilia kwa kina zaidi atakuwa anatupasha baadaye hapo mwendo wa saa 7.
Na mtazamaji, kama tunavyoendelea, tuna mdahalo au mjadala wa leo mtazamaji, tunaangazia mdahalo kuhusiana na wagombea wenza wa urais. Na tukiendelea tu Brian, labda tunaangazia mdahalo ambao utakuwa Wakenya watakuwa wanatarajia sana kusikiza mambo mengi katika, lakini kuna wale ambao wanasema undecided voters, wale ambao tayari bado hawajaamua. Unaona kama mdahalo utakuwa labda unabadili nia yao katika sehemu fulani?
Mdahalo ni muhimu, maanake utawashawishi wale ambao kidogo walikuwa wamekwama ama wamekwaza akili zao katika njia pana ya kwamba mimi sijaamua nitakuwa upande gani. Lakini unapowasikiza wakisimulia zile sera zao na yale matarajio ambayo wanayapangia kuyafanyia Wakenya, basi hapo huwa ni nafasi nzuri ya wagombea urais pia na wagombea urais na wanaibu zao kuwa wanaweza kuwashawishi kwa kiasi fulani. Kwa mfano, nikupe mfano wakati tulipomsikiza Igathe na Bwana Sakaja wakidahalo wakati fulani, utapata kwamba kuna wale ambao kidogo walikuwa wanamwegemea Igathe, lakini pale Sakaja alipoingia akatatua matatizo, akasimulia ndoto zao na wakaonelea, oh, by the way, kumbe Sakaja ni mzuri kwa kuelezea maswala kwa njia fulani. Na huenda pale alishawishi wawili watatu. Na hivyo hivyo the opposite tunasema is true. Pia huenda kuna wale walikuwa wanatarajia Sakaja ndiye ataweza kubeba kile kikombe, na kwa upande wa Igathe akaweza kuwafurahisha zaidi na akawashawishi wawili watatu. Kwa hivyo mdahalo ni jambo nzuri, manake huenda pale ukawavutia wawili watatu ukaweka kwa kikapu chako cha kisiasa. Kwa hivyo mimi nasema mahali napoishi napo niketi ni kwamba masuala ya mdahalo ni masuala mazuri na yanaweza kumfanya mwananchi ambaye hakuwa anajua jambo moja ama mawili kwamba anaweza kushawishiwa kwa upande fulani. Nikupe mfano kwa wale wanaodahala leo. Utapata kwamba kuna yule Martha Karua na pia huyu Rigathi wa upande wa UDA. Kidogo kidogo tumemuona Bwana Rigathi akitamka maneno fulani fulani ambayo kidogo hayawajafurahisha wawili watatu, lakini huenda leo ni siku yake ya kuweza kujiosha vizuri na kuwashawishi wawili na wakaja upande wake. Vile vile upande wa Martha Karua, huenda pia kuna wale wanasema huyu mama kidogo miaka imempita, sijui hivi na vile. Huenda pia hiyo ni nafasi yake akayasimulia mawili matatu yakawafurahisha wawili watatu, na huo ndio uzuri wa mdahalo kama huo.
Na bila shaka Brian, manake kuna mengi maswali ambayo Wakenya wanatarajia, na kidogo tu ni kwamba hafla mtazamaji ambayo iko kwenye runinga yako sasa hivi ni kuhusiana na uzinduzi wa kitabu ambacho kinazinduliwa na ofisi ya msajili wa vyama humu nchini kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kumbuka kwamba hichi kitabu kitakuwa cha msaada kwako mtazamaji kama mpiga kura na kwa vyama vyote kufahamu na kwa kina zaidi kuhusiana na masuala makuu ya uchaguzi, hasa katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Bila shaka kuna kuangazia masuala kuhusiana na vyama ambavyo vinashiriki katika uchaguzi mkuu, kuhusiana na uwaniaji wa viti mbalimbali. Utakuwa pia ni mwongozo wa msaada kwa wale maejenti ama mawakala katika uchaguzi huu mkuu wa Agosti 9, kujua haki zako mtazamaji kama mpiga kura na vile vile haki za kila moja mshikadau katika uchaguzi mkuu. Hichi ni kitabu ambacho kinazinduliwa na kama ilivyokuarifu ni kwamba wapo washikadau mbalimbali na viongozi mbalimbali serikalini ambao wamehudhuria hafla hii ya leo, katika hafla ambapo mwenzangu Martin Mwangi anahudhuria na anashuhudia ufunguzi ama uzinduzi huu wa kitabu hichi. Naam, basi kufikia hapo Nuru, naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu tutakuwa tunarudi na mengi zaidi, hasa mdahalo huu kuhusiana na mdahalo wa wagombea wenza katika nafasi ya urais ambao utakuwa unafanyika siku ya leo. Usiondoke.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Pedestrians, avoid using electronic devices, stay on sidewalks. At a road crossing, stop, look both ways, listen, and then cross. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
On this episode of The Money, we meet Robina Wafula, the owner of a beauty shop in Zimmerman.
Sababu ya mimi kuanzisha hii biashara ni kuwa nilikuwa na passion na urembo, na tena nilikuwa na matamanio ya mimi kuwa na biashara yangu mimi mwenyewe.
She tells us that capital was not the only challenge she faced when she started a business at the peak of the pandemic, but she has remained resilient despite all the challenges.
Biashara ilikuwa ni new, watu kujua biashara iko hapa pia ilikuwa ni changamoto kiasi.
So join me for more on Thursday at 6:40 p.m. on The Money. The Money, showcasing resilience, exploring scalability.
Mimi najua ati we unanijua.
Hey, if you know, you know.
Tangu tuingie kwa hii mchezo si ndo heartbeat. Nairobi City tunairan kama athlete.
Kwambulu luku taking over. Now who's taking over? What do you expect? Return of them. Bado na kill, bado na leta disaster.
Please believe it.
Tuko relevant nani daily man. Wewe for 2 weeks kagitheri man.
Are you
Generation inakuja ni sisi tuna lead nchi.
Justina Wangui Wamae, Roots Party of Kenya.
Ukiitwa deputy, itika.
Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.
Tungetaka tuseme Wakenya wameamua.
Rigathi Gachagua, UDA.
We are coming to bring in change.
Ruth Wambui Mucheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Mengi ambayo tunaangazia hasa uchaguzi mkuu wa Agosti 9, ikiwa imesalia siku 20 pekee mtazamaji, tuelekee katika uchaguzi huu. Kuna mengi ambayo yanajitokeza mtazamaji, hasa masuala muhimu kwenye uchaguzi wenyewe, na bila shaka kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, midahalo ambayo inaandaliwa sasa siku ya leo ni mdahalo wa manaibu ama wagombea wenza katika vyama ambavyo vimeidhinishwa kuwania urais mwaka huu.
Naam, kweli kabisa mtazamaji, na kama tunavyopendelea tu tungependa uwasilishe maoni yako hii leo. Kumbuka kwamba tupo hapa tu mpaka mwendo wa saa 8 kamili mtazamaji. Kumbuka kwamba una muda wa kuwasilisha maswali yako kuhusiana na mdahalo huu. Tumekuuliza, je, swali gani ungependa wagombea wenza wa urais waulizwe kwenye mdahalo wa leo? Je, swali gani ungependa wagombea wenza wa urais waulizwe kwenye mdahalo wa leo? At Nicholas Wambua underscore, at Nuru underscore Abdulaziz, at NTV Kenya, hashtag NTV Sasa, na tutaangazia maoni yako mtazamaji. Tukiendelea tukumbuka kwamba tuna mgeni hapa ambaye anatusaidia kuchambua suala hili. Tunaangazia mdahalo wa wagombea wenza wa urais ambao unatarajiwa hii leo mtazamaji.
Na bila shaka ni Brian Mutia ambaye ni wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa. Tulikuwa tunamsubiri Bwana Muthiora Kariara ambaye alikuwa anaomba kuwania urais mwaka huu, ila tume ya IEBC ikampiga buti kidogo, na hivyo basi inaonekana hata sijui masibu ambayo amemkumba leo bado hajaingia. Tunamsubiri mtazamaji, akiingia basi nitakuwa nakujuza na tuendelee na mdahalo wetu kuhusiana na mdahalo wa wagombea wenza wa urais mwaka huu. Brian. Naam, tukiendelea na hili manake tulikuwa pale tukizungumzia swala la majukumu ambao hawa wagombea wenza wanapewa na viongozi wao ama mabosi wao ambao ni marais. Na tukizungumzia mdahalo wa siku ya leo, kuna wengi ambao wamekuwa wakijiuliza iwapo Bwana Rigathi Gachagua atajiwasilisha katika mdahalo huu. Sijui mbona hao maswali yanaibuka, lakini pengine faida ya mdahalo huu kwa kila mmoja kati ya wagombea hawa wanne, wagombea wenza, ni ipi ama ni zipi?
Ndio. Naam. Jambo la muhimu ni kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuwasili katika kile kituo cha Koya ambapo mdahalo utaweza kuwa unafanyika kwa siku ya leo. Hiyo hicho ni kiashirio kizuri kwamba yuwaweza kufika pale. Kwa hivyo sijui kwa nini Wakenya wako na wasiwasi kwamba huenda hatafika. Ingawa wasiwasi wao unatokana na kwamba kinara wake Bwana Ruto hapo awali kidogo alikuwa amesema kwamba huenda akahudhuria mdahalo wa urais ama hataweza kuhudhuria. Kwa hivyo huenda wasiwasi wao unatokana na matamshi yake Bwana Ruto hapo awali kidogo. Lakini pia tuseme kwamba maswala Wakenya mao wanauliza kutokana na mdahalo wa leo ni maswala mazuri sana. Iwapo hawa mmoja wao ataweza kutwikwa majukumu ya kuwa naibu wa rais, kama ataweza kukabiliana na yale matatizo ya Kenya wanayoyaona. Lakini cha msingi ni kwamba tukijipa mfano kwa nchi jirani ya Tanzania, pale Bwana Pombe Magufuli alipoaga, alimwacha naibu wake ambaye ni Suluhu kama rais wa nchi ya Tanzania. Na hapo Watanzania hawakuwa na wasiwasi hata kidogo, manake waliona kwamba yule dada ameachiwa kile kiti, ana uwezo wa kulisukuma lile gurudumu la utawala ama uongozi wa nchi ya Tanzania, na hapo hakukuwa na wasiwasi ama taswira yoyote kwamba mambo yataenda vibaya kisiasa. Kwa hivyo wakaweza kuwa na furaha kubwa, na hilo basi ni jambo ambalo si Wakenya pia tunafaa kujiuliza, ikiwa yeyote rais ataweza kung'atuka kwa sababu moja au mbili, mambo ya Mungu ni mengi, kwamba yule naibu ambaye ataweza kutwikwa hayo majukumu ataweza kuweza kusukuma uongozi kwa njia ambayo Wakenya wanakusudia. Hilo ndio swala ambayo Wakenya. Kumbuka hicho kiti cha naibu wa rais ama kiti cha rais kwa jumla ni kiti ambacho kina majukumu mengi. Wewe unabeba majukumu ya Wakenya wote milioni 50 kwa mabega yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni lazima uendeleze shughuli za uendelezaji wa uongozi au utawala kwa njia ambayo ni mwafaka na kulingana na katiba vile inavyosimulia. Kumbuka kwamba kuna yule anaitwa Chief Commander ama CEC ambaye ni rais.
Naam.
Ikiwa rais ataweza kung'atuka mamlakani, wewe ndio utavaa vile viatu vya commander in charge of all the military na ujasusi na pia majukumu ambayo rais mwenyewe ametwika na katiba yetu. Kwa hivyo hii si nafasi ambayo mimi mwenyewe ningekuwa na gombea kiti cha urais, mimi singemchukua mtu ambaye kidogo kidogo Wakenya watakuwa na wasiwasi naye. Ningechukua mtu ambaye iwapo sipo, yeye pia yuonekana ni kama mimi nipo. Kwa hivyo mimi hicho kiti nakichukulia kwa uzito mkubwa, na Wakenya ni vizuri pia wajiulize kama wale ambao wamechaguliwa hao wane, ndio sababu hao ndio wagombea manaibu wane ambao wapo sasa, kama wote wanatick, kwa kimombo wana tick the boxes.
Naam. Naam.
Martha Karua anaweza kuwa rais ikiwa bwana Raila hatakuwa? Ukinijibu ndio, sawa. Rigathi ataweza ikiwa Ruto hatakuwa? Yule mwingine wa anaitwa nini huyu jamaa wa mandevu huyu Wajackoyah, naibu wake ataweza ikiwa Wajackoyah hayupo?
Wajackoyah.
Na huyu Mutua pia ataweza ikiwa yule anaitwa nani yule wa Agano Mwaure ikiwa ataweza?
Mwaure.
Basi ikiwa hizo boxes utaweza kuzitiki zote ama kuzipiga right, basi mimi nitaweza kusema kwamba sisi tunao viongozi ambao tunakusudia kwamba wataweza kuvivaa vile viatu ikiwa marais wao hawataweza kuwa kwenye kile kiti.
Naam.
Naam, kuna wale ambao tayari hapa wameanza kuzungumza. Jagla anasema ni mbinu gani wanaweza kutumia ili kumaliza ufisadi, na kuna yule anasema masuala ya ufisadi ambayo yanafaa kuangaziwa, James Mwangi. Naye kuna Leila hapa anasema kwamba anaona wanawake wengi katika nafasi hiyo na ni suala muhimu sana. Ni suala ambalo pia nimekuwa nikiangazia kwa sasa. Anaona kuna watatu kwa sasa ambao watakuwa hapo katika mdahalo huo. Ni nafasi, tunaona kwamba ni nafasi ambao wanawake wamepewa katika uwakilishi.
Jambo zuri sana. Ingawa pia nina wasiwasi kwamba katika hao wote wane hakuna dada ambaye yuko juu pale kileleni kama mgombea rais. Wote ni kina dada ambao wako chini ya wanaume, na hilo ni kiashirio kwamba ndio tumepiga hatua ya kidemokrasia kuwapa wanawake nafasi ya uongozi, ingawa kidogo pia tunafaa pia kuwapiga jeki kidogo pia tuweze kuona kwamba wawili watatu pia wanagombea kile kiti cha urais pia na wadogo wao pia na wanaume hapa chini. Kwa hivyo hilo ni jambo mimi kwanza ningelitilia mkazo sana, hasa tunapozingatia katika masuala ya two thirds gender rule na pia katika nafasi ya kina mama ama kina dada katika nafasi ya uongozi. Cha msingi ni kwamba ndio wapo pale, ingawa tiketi moja kidogo inatupiga chenga kwamba ni wanaume wawili ama mandume wawili, lakini pia ni kiashirio kizuri kwamba wale watatu ambao wamewachukua kina dada katika nafasi za unaibu, kwangu hiyo ni hatua kubwa kama taifa. Maanake pale awali, kumbuka Nuru, akina mama hawakuwa wanakaribia kile kiti, hawakuwa wanaonekana katika kukaribia kile kiti cha uongozi, wacha kiti cha unaibu wa rais, kiti cha uongozi wowote. Walikuwa kule wamewekwa kule manyumbani tu ni kutupikia sisi wanaume na kuchunga watoto. Lakini ukiangalia vile demokrasia yetu imeweza kupiga hatua, kunawiri, yaonekana kwamba kina dada kweli tumewatambua katika uongozi wa taifa.
Kuna hawa wanawake wawili tunazungumzia Ruth Mucheru na Justina Wamae, ni watu ambao labda watu hawajawafahamu vile, labda katika tukiwapa nafasi kama hii itakuwa ni nafasi kwao kujitokeza vyema na kujieleza kwa jinsi gani labda.
Naam, mimi naamini kwamba kila mtu anao nafasi kidemokrasia kupewa nafasi na kujitwika majukumu na kujaribiwa na wananchi. Unajua kwamba ni kama siasa ni kama mpira wa miguu, niseme hivi, kama soka. Utapata kwamba wale vigogo mnafikiria kwamba hao ndio wameweza katika ulingo wa spoti, kuna wale pale chini kidogo hawajaweza kujaribiwa ama hawajatambuliki. Kwa hivyo hao ikiwa watapewa nafasi, mimi na wewe pia tukipewa ile nafasi ya uongozi, huenda pia tukaweza kushine ama tukaweza kufanya kazi vizuri sana kuliko vile tunavyokusudiwa. Kwa hivyo mimi naamini kwamba mtu yoyote mahali yupo, mpe tu nafasi kidogo. Kwa kimombo wanasema give me a good standing point and I will move the world. Kwa hivyo ni vizuri hao wakina dada wawili wamepewa nafasi waweze kujaribiwa, na ikiwa wao wenyewe wataweza kujizatiti na kuzoa ile tiketi ama ya urais, kwangu pia basi nitakuwa nasema kwamba nafasi ni kiashirio kikubwa kwamba vijana wadogo ama youth pia wanaona nafasi ya kupaa katika anga ya uongozi katika taifa letu la Kenya, ikiwa watapewa nafasi. Lakini ikiwa mtaweka vizuizi na kuweka zile zinaitwa blocks pale kwa njia, basi utapata kwamba wanasiasa ni wale tu pekee yao tunaowajua. Kule chini hakuna wengine wataweza kuja kugonga ile ceiling na kuweza kucheza huo mchezo wa siasa katika na wale wengine wa vigogo.
Naam. Asante sana Brian, umeanzisha moto. Mwelekezi wangu anaitwa Mike Wainaina.
Naam.
Ulipotaja yule jamaa mandevu anasema kwamba ni rais wake, hivyo basi umenianzisha moto ambao ukiondoka hapo utakuwa unakula
Wajackoyah.
Nitakabiliana naye, lakini rafiki yangu sana Profesa Wajackoyah, tumetangamana na yeye sana, rafiki sana wa ndani kwangu na namheshimu sana.
polepole. Sawa.
Mandevu ni njia ya utani tu, si kwa ubaya, lakini ni jamaa namuenzi sana na namheshimu.
Kweli. Hata mimi naelekea huko, asante.
Na asante.
Asante. Asante Brian. Basi tukiachana nayo kidogo tu mtazamaji, tuangazie sasa kampeni za Azimio One Kenya katika kaunti ya Nakuru ambapo Raila Odinga na kikosi chake wameelekea kule, na nikupeleke moja kwa moja ambapo kwa sasa nazungumza ni Bwana Peter Kenneth ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Gatanga. Tumsikize.
Amesikia bei ya unga imeanguka, ameanza kupiga kelele, ndarendaga bei ya mũtu ĩgwe, ndarendaga bei ya mũtu ũgwe. Si huyo jamani mtu wa uongo? Mimi nawaambia tafadhalini, mujihadhari na mtu ambaye kama ni kichwa imeharibika. Mi naona anaropokwa. Gilgil oye! Gilgil oye! Iko mzee Atwoli pale.
Atwoli, take the microphone there, please.
Gilgil hamjambo? Gilgil hamjambo? Wengi wenu wafanyikazi wenzangu, hamjambo? Mimi nimeulizwa hapa niseme neno moja tu. Wanasema hao vijana.
Mtazamaji, hapo baadaye mwendo wa saa 7 hivi tuko tunazungumza naye Bridget Ngana ambaye anafuatilia taarifa hiyo kuhusiana na mkutano wa Azimio katika kaunti ya Nakuru, ziara yao kujipigia debe zaidi kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Naam, kweli kabisa mtazamaji, shukran sana. Tunaendelea tu hapa tulipo ni NTV Sasa. Hii leo tunaangazia masuala ya mdahalo wa wawaniaji wenza wa urais. Kumbuka kwamba utakuwa unafanyika hii leo na tutahitaji hapa tu uwe mngangari, uwe macho na maswali yako uweze kuwasilisha ili tuweze nasi kujua ni yapi tunatarajia kutoka kwa wawaniaji hao.
Hebu nisome jumbe mbili tatu Nuru, kabla tuendelee na Brian Mutie. Kome Duncan yasema swali ambalo pengine angependa uulizwe ni iwapo watakubali matokeo baada ya kupiga kura. Hilo ni swala muhimu zaidi, na baadhi ya viongozi wamekuwa wakizungumza katika mikutano yao ya siasa, ambapo basi wamesema wenzao ama wapinzani wakubali baada ya haya matokeo kutangazwa baada ya uchaguzi mkuu. Mwingine hapa naona Mobali Mobimba yasema juu ya bei ya unga imepunguzwa bwana, yasema kwamba anafurahia hili, sijui linahusianaje na mdahalo wa siku ya leo. Themajani ujumbe wa mwisho hapa anasema Mathiora alishachoma kadi ya kura, je, kuna lipi jipya ama la manufaa kusema juu ya uchaguzi? Lakini hajawasili, ndio ubaya wake.
Naelezwa kwamba kuna mmoja hapa anapiga simu. Anaitwaje tena mwelekezi?
Anaitwa Mokaya kutoka kaunti ya Nairobi. Mokaya, hebu zungumza nasi, tuambie maoni yako na pengine swali gani ungependa wagombea wenza urais waulizwe.
Mokaya.
Kitu ya kwanza ningeomba wagombea mwenza waulizwe. Kitu ya kwanza, ukiangalia katika upande wa Azimio kuna mikora, kuna watu ambayo wameshtakiwa wako na kashfa tofauti tofauti. Alafu ukiangalia ambao wao watu wanaweza kuwa kama 60%. Ukiangalia upande wa UDA
Hebu subiri Mokaya, huu uchunguzi umefanya lini ukapata ni 60%?
kuna watu ambaye wameshtakiwa kotini kwa wingi na wengine hawajashtakiwa. Ukiangalia upande wa UDA ni kama 90%. Na hao watu wengi wao kuanzia deputy ambaye ni Rigathi ameshtakiwa kotini na makasifa. Sasa mimi ningelipenda Martha Karua atuelezee leo jioni hao watu akiingia atawakaranga namna gani, kwa sababu unajua Martha Karua ni mama ambaye ni wa heshima kubwa. Akiwa kama Raila ataleta mchezo, atamtupia bendera chini, amwambie sasa hataki mambo ya ukora.
Lakini kwa upande ya Ruto, Ruto juu ni mfisadi, atabeba ile ufisadi na Rigathi wakiwa pamoja, si nchi itaangamia.
Mokaya, hatutakubali hizo semi uzitoe hapa, manake huna ushahidi kwamba Ruto ni mfisadi. Hayo basi mtazamaji, tungependa kwa tupilia mbali na Mokaya, nitakuatizia tu hapo. Na bila shaka swali lako tumelipata. Je, Martha Karua atapambana vipi na wafisadi iwapo basi atapata kura za uchaguzi?
Atakabiliana vipi?
Nadhani kwamba hilo limenakiliwa kwa kina zaidi, utaweza kupata hapo baadaye. Fuatizia hapa NTV Mokaya, utakuwa unapata hayo majibu yako.
Kweli kabisa. Hey, hapo amefanya mpaka utafiti akajua ni 60% na 90 eh?
Au utafiti amefanya, mbona hawajawachia hajatwita sisi tuko
Ndio hivyo mtazamaji, ni maoni ya Mokaya hapa Nairobi. Na tukiendelea tu labda na mjadala huu wa leo hapa katika studio, Brian, kwa sasa mimi nimeketi nimetulia, masuala mengi ambayo yanaangaziwa kwa sasa.
Ehe.
Sasa itakuwaje pale nimeketi na labda kuna yule mwaniaji mwenza ambaye amejitokeza, amezungumza, amejiwakilisha vizuri, alafu ikaja mdahalo wa urais mwenzake kidogo akambwaga, itakuwaje nafasi kama hiyo? Akachoma picha.
Ama kinyume pia
Kinyume pia ni sawa.
mgombea mwenza akachoma picha kwa rais. Hayo ni masuala ambayo ni masuala ibuka katika mambo ya mdahalo, kwamba huenda mwenzako akakulet down kidogo ama wewe ukamlet down kidogo. Hayo ni masuala ambayo sisi hatuwezi kuyaepuka, yapo ndio, lakini cha muhimu ni kwamba hii ni tiketi moja ambayo kwa msingi huwa mnafaa kuketi chini na kuyaangalia yale masuala vile mtakaweza kujibu, na ikiwezekana mfanye mazoezi kidogo vile mtaweza kukabiliana na masuala ikiwa yatakuja kwa njia hii ama njia ile. Kwa mfano nikwambie, huenda kwamba matamshi mengi ambayo Bwana Rigathi ameyatamka kwa siku zilizopita hayajamfurahisha na rais wake Bwana Ruto, lakini ni vizuri pia wawe wamejiweka kwa njia fulani kwamba tunaweza kufanya mazoezi, tunaweza kujadiliana, hili ni swala yetu na manifesto yetu tuipitie sisi kwa wote kwa pamoja, ndiposa tunapozungumza semi zetu haziendi kinyume na hii manifesto tulivyoikadiria. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana. Cha pili ni kwamba ikiwa mgombea mwenza ataweza kutamka matamshi ambayo kidogo hayaambatani na matarajio ya yule ambaye amemteua kama rais wake, huenda wakakaa chini baadaye na wakatatua ya matatizo, na pia huenda na huyo mgombea rais akachukua nafasi ya kusema kwamba yale yaliyotamkwa na mgombea wangu kidogo tungependa kuyaweka katika njia bayana kwamba ni hivi na hivi, na huu ndio msimamo wetu. Kidogo labda alikosea, lakini kwa msimamo wetu hivi ndivyo tunavyo ashiria sisi kama tiketi yetu moja. Kwa hivyo kidogo anaweza chukua nafasi ya kule kwa kimombo tunaweza kujiredeem, ndiposa isije mambo yakaharibika. Kwa hivyo hiyo kwangu ni jambo la muhimu sana. Mtu asije akaogopa kufanya makosa. Makosa ni ya kibinadamu. Ikiwa binadamu ataweza kufanya makosa, basi hakuna lolote ambalo haliwezi kutatuliwa ama kurekebishwa ikiwa semi zimepitana kidogo. Kwa hivyo changu hapo ni cha msingi sana.
Naam. Brian, hapa kwenye Facebook kuna jamaa mmoja anaitwa Ron Kaya anauliza swali. Anasema Martha Karua ulizwe, Raila ameahidi 6,000 kwa Wakenya kila mwezi ambao wana mahitaji ama wana kazi katika boma hilo ama katika familia, lakini bei ya maisha inazidi kupanda kila wakati kiasi kwamba hizi 6,000 hata hazitoshi.
Naam. Hazitoshi.
Je, Martha Karua atajibu namna gani hili swali?
Mpangilio katika manifesto yao ambao unasema kwamba watakuwa wanawapatia hizo hela 6,000 kila mwezi ama kwa muda fulani, sijui ni kwa mwezi ama ni kwa muda fulani. Lakini kumbuka kwamba swala la safety net kwa kimombo ama ni masuala ya kupeana hela kwa wananchi waweze kujikidhi kimaisha ni swala nzuri sana. Ingawa njia wanayoisimulia ni kwamba inachukuliwa kisiasa. Hili ni swala nzuri, manake sioni tatizo lolote la watu wapewe hela kidogo kidogo wajikidhi kimaisha ikiwa maisha ni magumu. Ndio ni hela kidogo, lakini pia si bure. Manake mimi nikupa 6,000 na mwingine asikupe 6,000, haitoshani. Kuna yule kidogo amekupiga jeki kimaisha na umeweza kujisaidia ama kujinusuru katika swala fulani ambalo lilikuwa kidogo la kupiga chenga kimaisha au kiuchumi. Kwa hivyo mimi sidhani kama ni swala mbaya hilo. Maswala ya safety net, mimi mwenyewe nimeweza kufanya kazi na mashirika ambayo kidogo yanashughulikia maswala ya safety net ama hizi hela kidogo kuwapatia wale ambao hawawezi kujikimu kimaisha, na linawasaidia na wanashukuru sana. Kwa hivyo sidhani kama hela hizo Kimsingi ni pesa kidogo ama ni kama bure tu, yani niseme hazitoshani na yule ambaye hajapeana. Kwa hivyo tuwe wananchi ambao kidogo wanaweza kuappreciate ama kusema asante kwa kile kidogo nchi ama serikali inakupatia ama inakusaidia nacho.
Naam. Asante sana Brian Mutie, ni wakili na mchanganuzi wa maswala ya siasa, akitupa manulia kwa kina zaidi kuhusiana na mdahalo wa wagombea wenza wa urais mwaka huu. Hebu kidogo tusome jumbe zako mtazamaji, baada ya kuuliza lile swali, je, ungependa wagombea wenza wa urais waulizwe nini katika mdahalo wa siku ya leo? Wengi wametuma jumbe zao tu. Nuru, upande wako wanasema nini?
Kuna Mponinti pale anasema, je, waniaji wenza hao wako tayari kuchukua nafasi ya naibu rais au baada tu ya uchaguzi hivi watakuwa wanaangazia mwaka 2027, yani siasa?
Naam.
Naye kuna Henry Lagata anasema swali langu kwa Martha Karua, anasema atashughulikia vipi masuala ya ufisadi humu nchini? Anasema Uhuru na Raila walitumia vibaya shilingi bilioni 14 ya Wakenya. Anasema katika pesa za BBI, anasema Wakenya, swala hili litaangaziwa vipi haswa kuhusiana kwamba kumbuka kuhusiana ambao ulioko hapo kwa sasa ni uhusiano ambao hataki kuzungumzia. Pia anasema atawakamata vipi wale ambao walitumia vibaya pesa za COVID-19.
Naam, na bila shaka wengi zaidi wanauliza maswali. Kuna mmoja hapa anauliza Yatibu kwenye Facebook, waulizwe watatuibia ngapi? Tujipange tuweke kando baada ya kuingia uongozini, iwapo watachagua. Kuna hii dhana kwamba viongozi wanaingia uongozini kuiba. Kwa hivyo nadhani kwamba swali lake linatoka na huko. Salimbega Chaka anauliza, je, ukulima utapewa kipaumbele kwenye budget wakati serikali yao inapochukua uongozi na mahindi isitozwe ushuru kwenye port kutokana na bei ambayo imeongezeka ya unga sasa? Colistas Lodro Lokwawi anauliza, huulize kama kuna vipengee vya katiba vitaweza kuratibiwa kwa hiari ya kila Mkenya au la. Nadhani kwamba vile hili limetokana na ule mpango wa kubadilisha katiba. Charles Mundia Wahome anasema Karera Muthiora should not be on that panel since he is not a voter. Nani kasema? Hii ni ABC kusema, sio wewe. Haya, mwisho hapo kutoka upande wangu. Yufantas Kariuki Gachagua to explain how to share mchele, nyama, soda during the tenure chana huyu Nuru.
Nami nina jumbe mbili tu hapa. Sampato Quacks anasema uliza iwapo serikali ambayo itaingia itawafanya wapeze sana serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu Rais William Ruto, na anauliza Martha Karua kueleza jinsi watapea Wakenya 6,000 kila mwezi, itatoka wapi?
Naam, bila shaka mtazamaji, ni baadhi ya semi tu nyingi ambazo mmetuma, lakini zili kuzituma manake mdahalo utakuwa unafanyika jioni ya leo. Tutakuwa tunazisoma kabla ya mwisho wa taarifa zetu za NTV ya dhuhuri pale mwendo wa saa 8 hivi, kisha basi Wakenya wafahamu nawe ni lipi ambalo unataka hawa wagombea wenza wa urais waweze kujibu. Naam, nadhani tufungie hapo Nuru kwa siku ya leo.
Kweli kabisa mtazamaji, lakini tutakuwa tunarejea na taarifa za NTV adhuhuri, usiende mbali.
Naam, tegea hapa ndani ya NTV.
Thank you so much. Asante.